Tugongea passport zetu kwa wale ambao tulikuwa tunapata visa on arrival na wale wachache ambao walikuwa wamepata visa moja kwa moja, na wao utaratibu upo. Kwa hiyo kidogo bado kuna kusimama, inaonekana ni jambo ambalo linaweza likachukua muda. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu kiasi fulani, na tulifika hapa kuanzia saa 10 kwa saa za huku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona ni saa 1. Kwa hiyo bado tuko hapa, kwa tunaendelea kusubiri utaratibu na watu ambao wanasimamia logistic kutuambia ni muda gani tutapita, lakini kusema ukweli tumekaa muda mrefu. Tuko bado Mohamed wa tano hapa airport Casablanca, na baada ya kupita ama kugongewa passport zetu tutajua sasa utaratibu ukoje, pengine kama tutaendelea kusalia hapa Casablanca ama tutaanza safari ya kwenda kule Berkane.
Wachezaji wameondoka. Wachezaji wameondoka.
Wachezaji siwaoni hapa, nadhani utaratibu wao umekuwa tofauti kidogo na sisi, na pengine wao wangekaa muda mrefu kidogo ingekuwa shida, kwa sababu hawa ndio watu ambao ni wa muhimu, watu wa kwanza wa muhimu. Kwa hiyo kuna utaratibu umefanyika, wao wameshatoka. Kwa hiyo sasa hivi waliobaki ni delegates wa Simba pamoja na waandishi na baadhi ya mashabiki ambao wamesafiri pia na klabu ya Simba.
Hakuna shaka nyinyi mtakapopatikana hizo visa on arrival, of course utaratibu wake kidogo sio mwepesi, lakini pia ukiwa katika nchi ya watu, kila nchi ina utaratibu wake, unapaswa kuvumilia, na as long as nyinyi hamtoingia kiwanjani, mtaishia kwenye kuandika, kuripoti na wengine kushangilia. Basi kama wachezaji utaratibu wao ulikuwa umekuwa sorted mapema, nadhani sio kitu kibaya sana nyinyi mkikaa mkavumilia.
Ni kweli na tunaendelea kuvumilia. Kijana Pablo amechoka kweli kweli. Pablo, wasalimia wa Tanzania, tupo live hivi sasa. Unalala bado, tibu bado. Salimia wako hivi sasa.
Halo?
Mambo vipi Pablo?
Salama. Huko Afrika ni saa ngapi sasa hivi?
Ah, acheni basi kutembea na hiyo ajenda.
Nchi bana.
Vipi lakini
Sisi Ulaya huku ni saa 1.
Yeah, sawa sawa. Vipi mlisafiri kwenye ndege moja na timu?
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri kwenye ndege moja na timu ya Simba Sports Club na hivi sasa tunavyozungumza tunamalizia utaratibu wa mwisho kabla kutoka uwanja wa ndege wa Mohamed Watano kwa ajili ya kuanza rasmi maandalizi, ambapo Simba ameweka wazi kwamba watakuwa Casablanca kwa siku 2. Baada ya hapo tutaianza safari sasa ya kuwafuata Berkane.
Pablo, nimekuona umepiga picha na Mpanzu.
Yeah.
Ndio.
Anasemaje? Maana yake najua mnazungumza Kifaransa wote, mmeelewana vizuri. Anasemaje kuhusiana na hatua hiyo waliofikia na mechi?
Yes, nimezungumza na Mpanzu, of course tumezungumza mambo mengi sana, na moja kati ya mambo ambayo tumezungumza ni kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 17. Amesema kwamba amepata maandalizi mazuri sana tangu kuanza mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho mpaka kufikia leo, na target yao ni kuto kuruhusu goli zaidi ya moja, na wanaamini endapo ikitokea wanapata sare au kuruhusu bao moja, basi watapokuja hapa nchini Tanzania itakuwa kazi rahisi kwao kupata ushindi, maana wanaamini kucheza Uarabuni dhidi ya timu kama Berkane ni ngumu sana. Lakini vile vile nilimgusia kuhusiana na tetesi zake ambazo zinamhusisha yeye kuwa na mkataba wa miezi 6, yaani kwa maana ya kwamba yupo kwa mkopo. Pia ameweka wazi kwamba usajili wake ndani ya Simba Sports Club haujafanyika na timu ya AS Vita. Kuna timu mojawapo ambayo ipo Kinshasa ndo alifanya biashara na Simba Sports Club na mkataba wake ulikuwa ni wa misimu 2 na tayari ameshaanza kutumikia nusu msimu, kwa maana ya kwamba miezi 5 tayari ameshatumikia. Na kabla ya kujiunga na Simba Mpanzu alitafutwa kwanza na Yanga. Hiyo ndio ilikuwa klabu ya kwanza kabisa kumtafuta Elie Mpanzu.
Yanga walimtaka.
Yes, Yanga taka, lakini kwa maoni yake yeye na meneja wake na pamoja na simu ambazo ziliita sana kutoka kwa Try Again kipindi hicho ambapo alikuwa anaiongoza bodi ya Simba Sports Club, ilimfanya yeye Kuwa na urahisi zaidi kujiunga na klabu ya Simba Sports Club na mpaka leo hii kufikia. Kwa hiyo hizi tetesi zinazosema yupo kwa mkopo si za kweli, bado anaotumikia mkataba wake wa miaka 2.
Rich Kiza, ukimsikiliza hapo anachosema Pablo, pia tuko na kamanda hapa kwa sababu dakika chache zijazo ni mnakwenda mapumziko.
Yes. Yeah.
Kamanda, safari imekwenda namna gani?
Juma. Juma.
Tumekuwa na safari ndefu, nimeona unaangalia sana nyinyi unataka kwenda Bernabeu.
Juma.
Juma.
Safari ilikuwa nzuri na of course ni ndefu kwa sababu tumesafiri karibu saa 9 na shida pekee ambayo tumekumbana nayo ni issue ya visa hapa airport, lakini faida ni kwamba wachezaji wao mambo yao yalishashughulikiwa na wao na benchi la ufundi, sasa hivi watakuwa wameshafika hotelini. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba hii support kubwa ambayo imefika hapa Morocco kwa ajili ya Simba itaweza kuwa na faida hasa katika ule wakati wa mechi ambako kila mmoja atakuwa anahitajika kuiunga mkono Simba ili tuweze kurudi Tanzania kwa mafanikio na ikiwezekana kombe litakapokuja Dar es Salaam libaki.
Okay.
Okay, Rich Kiza, kuna jambo lolote hapo?
Naam. Kuna kitu Jemedari alikuwa anataka kukuambia hapa.
Okay, Jimmy.
Juma, nataka kumuuliza Pablo. Yupo hapo Pablo?
Pablo, kuna swali.
Naam mkuu.
Pablo, ulifanya, kwa hiyo umefanya mahojiano rasmi na Mpanzu au hujafanya naye?
Hatukuruhusiwa kufanya mahojiano katika eneo la airport ambalo tulikaa kwa ajili ya kusubiria ndege, lakini na imani kabisa tutapopata nafasi katika mazoezi ya kwanza leo, basi hataweka wazi kila kitu kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa.
Yeah.
Pablo, lakini nilikuona na Pin Pin Camara pia. Mlizungumza kitu gani?
Pimpin Kamara tumezungumzia hasa zaidi ni mchezo ambao kwake yeye imekuwa ni ndoto kufika haya malengo ambayo siku hii ya kesho kutwa anaenda kuyatimiza kwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwanza ana shauku ya kufanya vizuri, hiyo ni kitu cha kwanza, lakini hawa wachezaji wanawaza mbele zaidi, na kwake yeye anataka kutumia mchezo wa fainali kama fursa ambayo inaweza kumsaidia kupiga hatua zaidi kwa pale ambapo amefikia hivi sasa kuifikisha klabu yake ya Simba Sports Club fainali.
Asante sana Pablo, nafikiri baadaye tutazungumza pia. Juma, asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.